Kesho huenda mimi, kesho kutwa ukawa wewe. Angalia comment zinazo comment pale. Je, wewe ukifa utazungumzwa hivyo? Mimi nikifa nitazungumzwa hivyo? Kula al-amalu binnia, chochote unachofanya fanya kwa nia yako. Sisi Waislamu tunasema atakuwa hahuna, ucha Mungu wa mtu umo ndani ya nafsi. Ucha Mungu wa mtu upo ndani ya nafsi. Atakuwa hahuna, hiyo ni fi'lu madhi mabniu ala al-fath ala al-akhir. Sio kitendo cha kuamrishwa, ni kitendo cha wewe kutekeleza wajibu wako, ni fi'lu madhi. Atakuwa hauna, ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Mimi nikisema nakupenda alafu nidanganye, labda nakuchukia alafu nidanganye nakupenda, najidanganya nafsi. Ukinikosea nataka nikwambie wewe Global umenikosea, wewe utaniomba radhi, tunaisha. Kikubwa ukipata bahati ya kumsamehe mtu ukiwa hai, msamehe. Na ukipata bahati ya kumwambia mtu amekukosea akiwa hai, mwambie. Na ukipata bahati ya kulipa deni ukiwa hai, mtu anayekudai mlipe. Na ukipata bahati ya kumdai mtu unayemdai, mdai kabla hajafa. Mdai. Mtume Muhammad alizuia maiti ya sahaba isizikwe mpaka deni lake lilipwe. Na ndipo hapo kipindi hiko Mtume Muhammad akasema basi kuanzia leo Muislamu yote atakayekufa akiwa na deni nitalipa mimi, akiwa na mali atakula yeye na familia yake. Kwa nini? Ni mtihani mkubwa kumzika mtu au wewe kuhakikisha maiti inazikwa unaidai na nafsi yako haijaridhia kumsamehe. Ndio maana tukipata bahati ya kuomba msamaha, bwana siwezi kulipa ili deni, mwambie mtu akiwa hai, ndugu yangu nimekukosea, naomba unisamehe. Mwambie mtu ukiwa hai, umeniuzi wewe, umeniuzi, naambie nikiwa, nisisubiri umekufa. Hatujui kesho. Mimi natoka hapa nakwenda nyumbani, uenda nyumbani nisifike, kakutana na mtihani njiani, kaanguka katangulia. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuomba msamaha, ombe msamaha. Nimependa, nimeona Esha Buheti na Shilole kupitia msiba huu, elimu ya msiba wamepatana. Sasa wasipatane kinafiki. Wasipatane kinafiki. Ayatu munafiki thalatha. Ayatu munafiki thalatha. Alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha ahada fakadhaba. Kwanza anapotoa ahadi atimizi, lakini analoliongea anaongea uongo. Kwa hiyo pale wasipatane kinafiki, wapatane kitakwa kabisa ndani ya nafsi zao.
Wewe umeionaje hiyo? Itakuwa ni kinafiki
nafsi yao? Ndio maana nilisema atakuwa hahuna, ucha Mungu wa mtu ndani ya moyo wake. Najua Shilole mnafiki, Esha Buheti mnafiki. Kama watataka kuishi kwenye unafiki sawa, lakini kama wanataka kuishi kujua kesho wanakufa, waache unafiki. Wote wanaishi kinafiki. Shilole ni mnafiki mkubwa, Esha Buheti ni mnafiki mkubwa. Sasa wasiishi kinafiki kwenye msiba. Wapunguze kuishi kinafiki kwenye msiba. Na wewe nakuonya, umeanza kuposti video vitovu viko wazi, zile video zitakuja kupostiwa ukifa. Sasa je, utataka tukudefine vile tunavyokuona kwenye zile video? Nimeona Chege amepost kitovu kiko wazi, jua kesho ile video itapostiwa. Sasa ukiwa umetangulia mbele haki, afu video ile ndio nasema rest in peace mtangazaji. Badilika, bado binti mdogo na future kubwa, sawa?
Mwijaku, linapokuja swala la msiba ni mawaidha, si ndio?
Kabisa.
Lakini kwa wale watu ambao wanakengeuka sasa na kujisahau kwenye kumrudia Mwenyezi Mungu, unawaambia nini watu kama hao ambao wapo kwenye tasnia pia?
Mimi niwaambie, ukiwa na afya ndio muda mzuri wa kufanya ibada. Sisi Waislamu tunaamini ibada ya mtu ambaye ana nguvu, kijana kama mimi, ni maradufu kuliko yule atakayefanya ibada akiwa mtu mzima. Kwa ukiwa na nguvu yako mkumbuke Mungu. Hata sekunde tatu. Waislamu tuswali, tusameane, tutoe sadaka, tusaidiane. Wakristo tupendane, tuhudhurie kanisani, tutoe misaada. Fanya jambo jote jema, wallahi utakuja kulipwa kwa wema. Nani asipenda kutangulia mbele ya haki akakutana ukapokea na mahururaini nywele mpaka zinaanguka chini? Nani asopenda?
Hakuna.
Miongoni mwa ishara yako unaenda peponi au mbinguni ni namna pale utakapozikwa kaburini.